Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko mkoani Morogoro. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo katika zoezi hilo la uandikishaji wapiga kura. Tunategemea kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili tuandikishe wapiga kura. Kwa hiyo ni zoezi ambalo kwa hapa Kihonda ni maalum sana. Tunasema ni maalum kwa Kihonda kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kabla ya kuanza zoezi hili ilifanya majaribio, na katika kata ambazo zilibahatika kuwepo katika majaribio ni kata ya Kihonda. Sasa wananchi waliandikishwa, walihamasishwa, wakajitokeza. Sasa inawezekana kabisa kwamba mtu ana kadi lakini tumerudi tena akachanganyikiwa kwamba inakuwaje. Sasa kipindi kile ambapo Tume ya Taifa ilifika hapa Kihonda kwa ajili ya uboreshaji wa daftari, lakini kwa majaribio, ina maana watu walipata kadi ambazo sio rasmi, ni kadi ambazo zilikuwa tu kwa ajili ya zoezi hilo, kwa maana ya kuhakikisha tunajaribu vifaa, kwamba tulijaribu vifaa vyetu kupitia kata ya Kihonda. Kwa hiyo kadi walizozipata sio halisi. Kwa hiyo tunategemea sasa itakapofika tarehe 3 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili wajitokeze kama walivyojitokeza wakati huo, ili wapate kadi halisi watakazozitumia kwa ajili ya uchaguzi mwaka huu. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukipata elimu hii, na kwa sababu wewe ni mwanafunzi ambaye najua uelewa wako ni mkubwa, basi utamuelewesha mzazi kwamba zoezi hili linamhusu. Kama aliandikishwa wakati huo, basi aende tena kituoni ili apate kadi halisi itakayotumika sasa kwa ajili ya uchaguzi.
Kihonda safi? Wanafunzi mko vizuri, nyinyi ni vijana na pia ni taifa ambalo tunalitegemea. Mnadhani kwa nini tumekuja hapa? Kwa sababu nyinyi ni wapiga kura watarajiwa. Mnafahamu uchaguzi mkuu wa Tanzania unafanyika kila baada ya miaka mingapi? Vizuri. Kwa hiyo na mwaka huu tunategemea mwezi Oktoba tutakuwa na uchaguzi mkuu wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani wa Tanzania bara. Sasa basi, kabla ya kufika huko kwenye uchaguzi mkuu, tume huwa inafanya majukumu mbalimbali, jukumu mojawapo ikiwa ni kuandikisha wapiga kura. Na katika kuandikisha wapiga kura tunalo daftari maalum la wapiga kura. Daftari hili tunalihifadhi katika mfumo wa kielektroniki. Sasa basi, ili mtu aweze kuandikishwa kuwa mpiga kura au ili mtu aweze kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu mwezi Oktoba 2020, ni lazima uwe na kadi ya kupigia kura. Na kadi hiyo hautaipata kama hautaweza kwenda kujiandikisha kuwa mpiga kura. Sasa basi, ili mtu aweze kuandikishwa kuwa mpiga kura lazima awe na sifa. Hizi sifa mnazifahamu? Mmesoma kwenye uraia? Sifa gani?
Naitwa Hafiza Abduli, nasoma kidato cha kwanza. Sifa ya kupiga kura na miaka 18.
Asante sana. Lazima mtu huyo awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni lazima kwanza uwe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pili uwe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na sisi tunaamini kwamba kati yenu hapa kuna wengine wanaweza wakawa wanatimiza umri wa miaka 18 mwezi Oktoba mwaka huu 2020, au wengine tayari wameshatimiza umri wa miaka 18. Tunapozungumzia daftari la kudumu la wapiga kura, tunamaanisha kuwa ni orodha ya wapiga kura walioandikishwa katika eneo la uchaguzi. Na eneo la uchaguzi ni maeneo yote ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatangaza wakati wa zoezi hili la uandikishaji, kwa maana ya vituo vya uandikishaji wa wapiga kura. Na vituo hivi vitapatikana katika maeneo ya wazi na maeneo ya umma, kwa maana labda ya shule na viwanja vya mpira. Na kutakuwa na mabango elekezi yakionyesha kwamba hivi ni vituo vya kuandikisha wapiga kura. Lakini sasa tunapozungumzia uboreshaji tunamaanisha kwamba tunahuisha taarifa za wapiga kura, kulifanya daftari letu liwe hai na liweze kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Na kwa maana hiyo sasa, katika uboreshaji huu tunaandikisha wapiga kura wapya, wale ambao wakati wa uandikishaji wa wapiga kura mwaka 2015 walikuwa na sifa za kuandikishwa kuwa wapiga kura, lakini kutokana na sababu mbalimbali hawakuweza kuandikishwa katika daftari hilo au hawakuweza kujiandikisha. Lakini pia wapiga kura wengine ni wale wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18, ikiwemo ninyi wanafunzi wa hapa ambao tayari mmetimiza umri wa miaka 18 au mtatimiza umri wa miaka 18 ifikapo Oktoba 2020, basi ninyi ni wapiga kura wapya, na ndio maana tunakuja hapa shuleni kwenu kuwapa elimu ili muweze mkajiandikisha na hatimaye muweze kupiga kura. Lakini pia kuna wale wapiga kura waliohama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine, kwa maana ya kata, jimbo, mkoa au wilaya.
Kwa hiyo kama kuna watu wamehama kutoka eneo moja kwenda nyingine, basi zoezi hili la uboreshaji linawahusu. Lakini pia tunao wale ambao wamekosa sifa, kwa hiyo tunaondoa katika daftari hili la kudumu la wapiga kura, kwa maana ya wale ambao wamefariki au wamethibitika kwamba hawana akili timamu. Kwa hiyo itahitaji ndugu jamaa wenye taarifa hizo wawasilishe taarifa. Tunaposema kuwasilisha taarifa, lazima wawe na vielelezo, yani uthibitisho kutoka kwa mamlaka zinazotambulika kisheria. Na uthibitisho kwa maana ya mtu ambaye ni mgonjwa wa akili, basi mwenye mamlaka ya kuthibitisha kwamba mtu huyu ana ugonjwa wa akili ni daktari. Kwa hiyo wale ndugu jamaa watawasilisha taarifa ikiwa ni pamoja na kadi ya kupigia kura muhusika ikiwa wanayo, na hata kama hawana pia wanaruhusiwa kuwasilisha taarifa. Lakini sharti moja tu, wale wanaowasilisha zile taarifa nao wanapaswa kuwa wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwenye eneo la uchaguzi.
Dangote Babala, Simba Babala, Chibu Babala, Mondi Babala, Zombi Babala, Magufuli Babala, Majaliwa Babala, Wasafi Jamala. Yote pesa yo. Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no gagat, Zoba no gagat, Yuma no gagat, Zoba no gagat. OLK, Initiative Plus.
Kwa jina naitwa Saidi Blan, natokea Form 3C. Nataka kuuliza swali moja kuhusiana na NEC. Je, aliyejiandikisha kitambulisho cha upiga kura endapo atafanya kosa, sheria ya mahakama ikamhukumu, je, anaruhusiwa kupiga kura?
Kama nimemwelewa vizuri, anasema kwamba baada ya mtu huyu kujiandikisha kupiga kura, kwa maana ya zoezi hili linapoanza hiyo tarehe 3, mtu akajiandikisha na baadaye akaja kuhukumiwa na mahakama kwa kosa lolote ambalo mahakama itamtia hatiani, je, anaweza kupiga kura? Swali hili jibu lake ni kwamba mtu huyu kama wakati wa upigaji wa kura atakuwa nje tayari, labda ameshatumikia kifungo chake, kwa mfano kosa lake labda akahukumiwa kifungo cha miezi 3, na baada ya kutoka manake itakuwa ni kabla ya Oktoba. Kwa hiyo zoezi la upigaji kura litamuhusu, kwa maana atakuwa na uwezo wa kupiga kura, kwa hiyo atakuwa na sifa. Lakini ikiwa atahukumiwa na mahakama kwa kifungo ambacho wakati wa zoezi hili la zoezi la uchaguzi mkuu hatakuwa nje, kwa maana atakuwa ndani ya gereza anatumikia kifungo chake, basi hatakuwa na sifa ya kupiga kura, kwa sababu hatuna vituo vya kupigia kura katika magereza.
Kwamba umejiandikisha kura hapa labda ni kituo cha Kihonda, lakini nimehamishwa kikazi, pengine nimetoka Morogoro nimepelekwa Mwanza kikazi, na ikafika wakati wa kupiga kura niko kule, na umesema lazima upige kura katika kituo ulichojiandikisha. Swali langu sasa, kule nilikohamishiwa naruhusiwa kupiga kura?
Tume inaboresha daftari mara mbili kabla ya uchaguzi mkuu, na hii ni awamu ya kwanza, na awamu ya pili tume itaitangaza. Kwa hiyo kama ukienda Mwanza ukakuta kuna awamu ya uboreshaji, basi unaruhusiwa kufanya maboresho ya taarifa zako ili uweze kupiga kura eneo lile. Na kama utakuta zoezi limekamilika, basi hautakuwa na sifa ya kupiga kura katika eneo lililoko nje na kituo ambacho wewe ulijiandikisha.
Asante. Sasa kama hivyo ndivyo, ningeomba ushauri basi tume ije na utaratibu, pengine tuanze kupiga kura online, kwa sababu unavyomnyima mtu kupiga kura, ile ni haki yake. Amehama na haruhusiwi tena kupiga kura, anatakiwa aende kwenye kituo alichojiandikisha. Kwa nini basi tume isije na utaratibu wa kupiga kura online? Nafikiri itatusaidia sana.
Kwanza tume haimnyimi mtu mwenye haki ya kupiga kura. Yaani mtu mwenye sifa ya kupiga kura tume inampa nafasi ya kupiga kura. Isipokuwa mfumo tunaotumia sisi sio mfumo wa e-voting ambapo unawezesha watu kupiga kura eneo lolote alilojiandikishia. Na kufika kutumia e-voting manake unazungumzia teknolojia, unazungumzia gharama pia. Lakini kwa sasa utaratibu huo wa e-voting tume hatuutumii.
Uchaguzi inatekeleza sheria kadiri zilivyotungwa na Bunge. Kwa hiyo kwa sasa kwa sheria zilizopo ni kwamba pale ulipojiandikisha ndipo utakapopigia kura, lakini pia Bado sheria hazijatungwa ambazo zitaruhusu mambo ya e-voting. Kwa hiyo kwa sasa mpaka hapo pengine wenzetu mamlaka nyingine ya bunge itakapotekeleza jukumu lao la kuamua sasa tuende kwenye hatua hiyo kwa kutunga sheria, basi na tume itatekeleza sheria kadri zilivyotungwa.